Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu katika iman, katika Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu anasema, bali sisi mara 17 kwa siku twaisoma Suratul Fatiha. Vipi mara 17? Wewe kwa siku unaswali rakaa 17. Unaswali subhi 2, unaswali adhuhuri 4, alasri 4, maghrib 3 na unaswali isha 4. Hizi ni rakaa 17. Katika rakaa kila rakaa unasoma Suratul Fatiha. Katika hiyo Suratul Fatiha wewe unasema, bal Allah ametufundisha tuseme iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, wewe pekee tunakuabudu na wewe pekee tunakuomba msaada. Katika darsa iliyopita na ambapo ndio tuendelea nayo, tumesema kuwa dua huwa al-ibada, na Mwenyezi Mungu asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Rabb wenu, Mola wenu mlezi kasema niombeni nitakuitikieni. Hivyo katika fadhila za dua ambazo tutaka kuzieleza, kitu cha kwanza, dua ni ibada. Unapoomba tu jua uko kwenye ibada, na ibada inamridhisha Allah. Omba na una yakini kuwa Allah analitakabalia, kwisha. Usiwe na shaka yoyote kuwa Allah hanitakabalii. Dua ni amal tukufu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, laysa shay'un akramu ala Allah ta'ala min ad-du'a, laysa shay' akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam, radhi za Mwenyezi rehma na sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie, amesema hakuna kitu kitukufu mbele ya Allah kama dua. Dua inadhihirisha tauhidi ya Allah. Wewe unapoanza kuomba, kwanza unamtukuza Allah siku zote. La ilaha illa Allah subhanak, ya Allah ya Latif, unampwekesha yeye peke yake. Unapoomba dua, pale unapoomba jua kuwa unajikurubisha kwa Allah. Kwa vile tumesema wa idha saalaka, Mwenyezi Mungu asema wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, watakapouliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni, basi mimi ni karibu. Hapa haikusema faqul, sema, la. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa utukufu wake tayari amesema fa inni qarib, yukaribu. Katika Suratul Furqan kuna zile sifa za Ibadur Rahman. Mojawapo hizo sifa za Ibadur Rahman, waja wa Ar-Rahman, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, na wale wanaosema Rabb wetu, Mola wetu mlezi, tuepushe adhabu Jahannam, hakika adhabu yake ni yenye kugandamana daima, isiyomwacha mtu. Hivyo moja katika sifa za Ibadur Rahman, pale unapoomba wewe dua ushaingia wewe kuwa katika Ibadur Rahman. Wewe unapomwomba Allah, jua tayari wewe umo katika waja wa Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na wale wanaosema, wale wanaoomba, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ewe Rabb wetu, tutunukie katika wake zetu na dhuria wetu viburudisho vya macho yetu. Waj'al lana lilmuttaqina imama, na tujalie kuwa waongozi kwa wenye takwa. Unamuomba Allah. Ikija katika masala ya mtoto, tusema siku zote shekhe hutokuwa mtukufu wa Nabiyullahi Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahim alikuwa anaomba rabbi habli mina salihin, ya Rabbi nitunukie mtoto mwema miongoni mwa watoto wema, ya Rabbi nipa mtoto mwema. Unaomba, ushampata, pengine hukuomba. Sasa hivi alivyo mtoto wako unamwona yuwacheza, anakwenda madrasa, anakwenda skuli, anatoka nyumbani, anarudi nyumbani. Saa zote sema Rabbi ij'alhu mina salihin. Saa zote ewe baba, ewe mama, muombe Allah, ya Rabbi mjalie mtoto wangu awe miongoni mwa waja wema. Iombe. Unapoomba dua saa zote wajiombea nafsi yako, wawaombea Waislamu, wawaombea waja walioko hai, wawaombea waliokufa. Unapoomba dua ni miongoni mwa sifa za watu wa aljanna. Waumini watakapokuwa aljanna, na twamuomba ya Allah aturuzuku aljanna, tuwe miongoni ya watu ahlul janna. Ya Rabbi, sisi sasa tuna uwezo wa kukuomba, wako waja wako ya Rabbi walioko chini ya ardhi makaburini, twakuomba ya Allah wakujulie kwenye makaburi yao, jalia makaburi yao yawe katika bustani, katika mabustani ya aljanna. Ya Rabbi, hawa ni waja walikuwa wakisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na mtume wako ametuambia man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ya Rabbi, tujalie tutakapokabiliana na malakul maut, kauli yetu ya mwisho iwe ni la ilaha illa Allah. Waumini watakapokuwa aljanna hawatakuwa la kuwashughulisha kama wanavyoshughulisha duniani, bali ni starehe tupu huko. Maombi yao na kauli zao zitakuwa ni kumtakasa, kumtukuza na kumhimidi. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wito wao humo aljanna ni utakasifu ni wako ewe Allah subhanak, na maamkizi yao humo ni salam. Wa tahiyatuhum fiha salam Wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin, na wito wao wa mwisho ni alhamdulillah, himdi anastahiki Allah, Rabb wa walimwengu. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar, wa na'udhu bika minan nar, wa na'udhu bika minan nar waman qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ya Allah, twakuomba aljanna na kila linalotukurubisha itakayokuwa ni sababu ya aljanna kwa kauli au kitendo, turuzuku tuweze kukifanya iwe ni sababu ya kuingia aljanna. Ya Rabbi, twakuomba rehma zako. Allahumma inna nas'aluka rahmatak, twakuomba rehma zako. Ya Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan,